Mnamo tarehe 17 na 18 alifanikiwa kukamata nyavu zipatazo 584 na kuziteketeza katika dampo la mkoani Arusha. Baada ya zoezi lile, Mheshimiwa Waziri aliacha timu yake ikiendelea na ukaguzi na ufuatiliaji wa kina katika kiwanda hiki cha Sunflag Tanzania Limited. Na mnamo tarehe 22 alfajiri tuliingia katika kiwanda hiki na kufanya upekuzi wa kina wa ghafla, na tulivyofika katika baadhi ya magala magodauni yake tuliweza kubaini zaidi ya tani 50 za nyavu haramu za uvuvi. Zana hizi inaonekana ziliweza kufichwa ili zisionekane katika ukaguzi wa awali. Hivyo tumeweza kubaini zana hizi zenye uzito wa tani 50 zenye thamani ya zaidi ya milioni 300. Na tumeweza kufika pia katika mashine ambazo zinatumika kuzalisha zana hizi na kuweza kukuta baadhi ya nyavu haramu zilizokuwa zinazalishwa kama unavyoshuhudia waandishi wa habari katika eneo hili. Kwa inaonekana hata Watanzania wenzetu ambao wako katika kiwanda hiki si wazalendo na nchi yao, wakijua kwamba zana hizi ni haramu, haziruhusiwi, lakini wanakuwa nyuma ya hawa wamiliki wa kiwanda hiki kuweza kuzalisha nyavu hizi haramu na kuweza kuhujumu nchi yetu. Hawana maelezo yoyote ya kujitetea, sababu wanajua wanachokifanya ni nini, na inaonekana nyavu zile zimefichwa katika godauni ambalo si rahisi kuligundua, lakini kwa uzoefu wetu, kwa uchunguzi wetu wa kina, tumeweza kubaini nyavu zile na hawana chochote cha kujitetea. Kuweza kuweka wazi, na Mheshimiwa Waziri aliwaambia kama kuna nyavu zozote ambazo mmezificha tafadhali muweze kuzisalimisha, lakini hakuweza kusikia kauli ya Mheshimiwa Waziri, wakaendelea kukaa nazo kimya, na timu yake aliiagiza iendelee na timu ya Mheshimiwa Waziri aliagiza iendelee na uchunguzi wa kina katika kiwanda hiki, na kweli tuliweza kubaini nyavu hizi haramu ambazo ni nyingi zaidi ya zile tulizozikamata.
Kwa hiyo nini kinafuata?
Mheshimiwa Waziri atakuja kutoa kauli yake na hatima ya nyavu hizi na hatima ya kiwanda hiki. Mheshimiwa Waziri alishatoa maelekezo katika viwanda vyote ambavyo vinazalisha nyavu, alishatoa maelekezo. Kwa hiyo nadhani maelekezo ya Mheshimiwa Waziri yalijitosheleza kabisa. Kama watakuwa wakaidi, iko timu yake aliyoiteua maalum inapita kila viwanda, kila mahali, na hakuna atakayejificha katika zoezi hili ambalo Mheshimiwa Waziri amelianzisha. Watanzania wenzetu wawe wazalendo na nchi yao, waweze kubaini maovu yote ambayo yanafichika katika viwanda hivi na katika wageni hawa wasiokuwa na uchungu na nchi yetu.